Wako Mtume Muhammad ni dunia. Fi tasmiyati shay'i bisababi ismihi, majazul mursali sababia, huku sikai, lakini alichokikusudia fa inna min judika innaka latahdi ila siratin mustaqim wa dharrataha wa akhirataha, bado inaendelea majazul mursali sababia, wa akhirataha shafa'ataka, kwa sababu Mtume anasema inni la ashfa, siku hiyo ya kiyama mimi nitasimama kuombea, hata inna man ashfa'u lahu la yashfa fayushaffa, hata yule nitakayemuombea na yeye atakwenda ataombea na atakubaliwa uombezi wake.
Sallu ala rasulillah.
Kisha akasema hata inna iblisa la yatatawalu tama'an fi shafaa, na Ibilisi siku hiyo atakuwa anasimamia vidole akidhani na yeye nitamwombea. Lakini tukae huku, wa min ulumika ilma lauhi wal qalam, na miongoni mwa elimu yako Mtume ni elimu ya lauhi na qalam. Lakini ni kitu kibaya sana kufasiri pahala hapa min ghairi an ta'rifa min wa ma yataallaqu min almaani. Unapoitaka kuichezea mini ujue na maana zake. Aliposema al-Imam al-Busiri, mwanachuoni mkubwa sana, wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalam, zijue min wa ma yataallaqu min al-maani, kwa sababu min ala sabili al-mithal, Mwenyezi Mungu anasema subhana alladhi asra bi'abdihi layla min al-masjidil haram, katumia min. Watu wa lugha wakasema min hii ni ibtidaul ghaya, inakufundisha eneo lilikoanzia tukio. Na ibtidaul ghaya inaweza ikaja lizamani au lilmakan. Lizamani vipi? Intadhartuka min almagharibi ila alishai, ibtidaul ghaya, lakini lizamani. Ukisema lilmakan, rudi kule katika subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram. Ukileta min hii katika wa min ulumika ilma law wal qalam, inakataa. Tuchukue nyingine.
Somo la mimi leo. Somo mimi. Sallu ala alhabib. Min.
Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja katika Qur'an. Tena min, tunakwenda na mifano ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema araditum bil hayati dunya min al akhirah, katumia min tena. Min gani hii? Watu wanasema ni min lil badali. Kwa hiyo unapotaka kutafsiri hapa sema araditum bil hayati dunya min al akhirah, hivi mnaridhia uhai wa dunia badala ya akhira? Usiseme kutokana na akhira. Hii ni min harfu jari lil badali.
Salu ala nabi.
Ukiipeleka hapa wa min ulumika ilma lawhi wal qalami, inakataa.
Yalla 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 yalla. Arikina ya shekhe. Salu ala nabi.
Allah akasema katika Qur'ani tena, watarahum yu'raduna 'alayha khashi'ina min adh-dhulli yanzuruna min tarfin khafiyyi, katumia min, yanzuruna min tarfin khafiyyi. Watarahum, utawaona waovu, yu'raduna 'alayha, wanapelekwa katika jahannam siku hiyo ya Kiyama. Khashi'ina min adh-dhulli, wamekuwa wanyonge kwa udhalili. Yanzuruna min tarfin khafiyyi, wanatazama kwa jicho la kificho, kwa inakuwa hii min muradifatul bai, inafanya kazi kama bei.
Ukiipeleka wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalam, min hii inakataa. Tutoe mfano mwingine. Allah tabaraka wa taala anasema wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih, Mungu anamjua muharibifu na anamjua anayetengeneza. Ukiipeleka hii nayo kule inakataa, kwa sababu hii inakuwa ni alfaslu baina almutadadain, inakuja kutenganisha vitu ambavyo haviendi pamoja. Ukichukua ukapeleka kule inagoma. Itakubali wapi? Itakubali katika min harfu jarri litabiidhi, kwa ajili ya kubagua.
Swalieni Mtume.
Wa min ulumika, kama inabagua, chukua mfano katika Qur'an, yakulu tabaraka wa taala, tilka ar-rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah, miongoni mwao wako Mungu alosema nao. Kwa hiyo unakuta min hii litabiidhi, na ndiyo bwana mkubwa akasema kwa kifua kipana, wa min ulumika, na miongoni mwa elimu yako Mtume ni elimu ya lauhi na kalamu. Ukiwa una mashaka na hilo, rudi katika hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.
Anas bin Malik anasema kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallama hina zaghat ash-shamsu, siku moja Mtume ametoka jua lilipopinduka. Zaghat bimaana zalat, zawali. Fasalla lahum salata adh-dhuhri, akawaswalisha masahaba swala ya adhuhuri. Falamma sallama qama ala al-minbar, alipotoa salamu akasimama juu ya mimbar.
Subhanallah, alhamdulillah, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanallah, walhamdulillah.